Kuta mazingira katika hali kama hii. Leo tumezungukwa na wimbi kubwa na hasara zaidi, tunasema kama inavyopiga kelele mataifa mbalimbali, madawa ya kulevya. Haya walikuwa wenzetu wanatoka wanasafiri, wanakwenda kuyachukua haya, hawakwenda kuyachukua yale aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Hugeuza matumbo ikawa ndiyo makontena. Vijana wangapi walikuwa wanaonekana kama shughuli zao wengine kama za mchezo mchezo, unamkuta kijana kama anauza mbao hivi, anauza kiduka chake kidogo kidogo hivi, kumbe huyu kijana anajishughulisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Leo angalia tulivyoathirika. Hakuna familia ambayo pengine isitoe mtu ambaye ameathirika na dawa za kulevya. Haya magonjwa yashakuwa makubwa, na hichi kisa hichi au haya mambo yote yameingia ndani ya miji baada ya watu kutembea, wakaona kinamna gani yalikuwa hayapo kabisa wala hayajulikani, na kwa maana hiyo kuna kusafirisha, wakawa wanasafirisha kutoka kwenye mji kuleta kwenye mji. Usije ukasema kwanza watu walikuwa wameanza kuleta hapa bila ya wenyeji wa nchi. Lazima wenyeji katika nchi watakuwepo, na wao wamekwenda kule, wameona kwamba biashara hiyo itawafaa. Sasa tizama sasa, yani sasa hivi imejaa dunia mashaka na vichaa wamekuwa wengi. Maradhi ya madawa ya kulevya, maana haya ni maradhi, sio starehe. Haya ni maradhi. Mtu yoyote mlevi ana maradhi. Mtu yoyote mzinifu ana maradhi. Mtu yoyote mshirikina ana maradhi. Haya ni maradhi, wala tusiseme starehe. Haya ni maradhi, na ndio maana Mwenyezi Mungu akajumlisha moja kwa moja jumla ya uchafu na madhambi, fi qulubihim maradhu fazadahum Allahu maradha, ndani ya nyoyo zao kuna magonjwa. Mwenyezi Mungu anasema tutazidisha magonjwa. Tuangalie leo waathirika wa madawa ya kulevya, watu walivyoathirika na madawa ya kulevya, walioathirika mpaka na ulevi huu wa chini unaitwa ulevi. Hakuna ulevi wa chini huo, umeushangaa unaitwa ulevi wa kitoto huo. Huo unalewa nini kitoto bwana? Unalewa kitoto bwana? Wewe lewa bwana, wewe unakunywa bia ngapi? Wanashindana kulewa. Unakunywa bia ngapi? Jamaa atajikaza mie tano nazisha. Ah, we mtoto wewe unajua kulewa we. Yaani watu wanashindana yale maasi, ile kumwasi Mungu, wewe unajua kumwasi Mungu wewe. Wewe namna gani wewe unamwasi Mungu kitoto? Muasi sasa Mwenyezi Mungu akakutia motoni, maana yake ufaidi. Moto unafaidika? Mtu unamsikia ukitua motoni usitue kwa dhulma. Kwani Mwenyezi Mungu anapowaingiza watu ndani ya moto anawaingiza kwa dhulma? Hebu tuulizane, anawaingiza kwa dhulma? Maana mtu anasema ukienda kuchomwa uchomwe kwa haki, usichomwe kwa dhulma. Uchomwe maana ni jambo umelifanya hukusingiziwa, au umelifanya kitoto kitoto. Wewe unakwenda kupiga viroba, viroba ule vya kitoto eti. Wewe kajikaza viroba vitatu. Viroba nini? Viroba si juice tu. Yaani viroba, mtu anasema viroba juice tu bwana. Hii viroba kwanza ulevi wa wanawake. Pate mdemu, wewe mwenyewe ushapiga zako chupa, alafu mdemu wewe unampa kiroba tu, analewa, unapata kufanya vitu vyako basi.